Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni asubuhi ya Jumatatu Septemba 10 nyingine, mpenzi mtazamaji wa MCL Magazetini, tunaendelea kukujuza mengi ambayo yamejili katika magazeti ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Atakaye kuletea dondoo za leo asubuhi ni mimi Alfred Zakaria. Karibu tuungane pamoja. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni kuhusiana na ziara ambayo inaendelea kanda ya Ziwa ya Rais John Pombe Magufuli, ambapo ametaja sababu ni kwa nini aliamua kumchagua Luhaga Mpina kuwa waziri wa mifugo na uvuvi. Basi ili kufahamu mengi sababu hizo ni zipi, usikose nakala yako nzuri ya Mwananchi. Lakini pia msafara huo huo wa JPM wa Rais John Pombe Magufuli, waandishi takribani watano wamepata ajali wakati wa ziara hiyo, ambapo walifikishwa hospitali ya wilaya ya Meatu na baadhi kuchukuliwa na kupewa rufaa kwenda hospitali ya Bugando jijini Mwanza kwa ajili ya matibabu zaidi. Na katika ajali nyingine ni ile ajali iliyoua watu 15 mkoani Mbeya, ambapo imewafanya mawaziri wawili kutembelea mkoa huo wa Mbeya na kutembelea eneo ambako ajali ilitokea, pia kuwatembelea majeruhi ambao bado wanaendelea kupata matibabu mkoani humo. Basi kupata hayo na mengine mengi, usikose gazeti lako zuri kabisa la Mwananchi. Tukijiunga na gazeti la Thecitizen siku ya leo, habari kubwa ni kuhusiana na kushuka kwa uwekezaji wa moja kwa moja kutoka nchi za nje, yani FDI katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda na nchi zingine ambazo zipo kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini habari nyingine katika gazeti la Thecitizen ni kuhusiana na kwa nini sekta ya ujenzi wa majengo ya biashara kwa sasa hauvutii au haivutii wawekezaji. Basi ili kupata sababu hizo, wataalamu wamezungumzia katika gazeti hili la Thecitizen. Unaweza ukapata sababu za msingi kabisa. Na habari nyingine kubwa katika gazeti la Thecitizen ni kuhusiana na Rais John Pombe Magufuli, ambapo ametoa agizo akiwataka viongozi kutatua changamoto za ardhi bila kuvunja amani. Gazeti letu la michezo pamoja na burudani Mwanaspoti halijakuacha nyuma, na habari yake kubwa inasema ni Mbelgiji avunja ukuta wa Msimbazi. Wawa na Bukaba kazi wanayo. Sasa ili kufahamu ni nini hasa kipo kiundani katika gazeti hii, katika habari hii, usikose nakala yako nzuri ya Mwanaspoti. Lakini pia Feitoto afichua siri Jangwani. Ni siri ipi hiyo? Ukisoma nakala yako utaielewa vizuri. Lakini Zidane ataja nyota atakaotua nao Man U. Ni nyota gani hao? Mwanaspoti imekuletea kiundani. Lakini pia usikose kusoma Mtanzania ambaye amemchakaza Mwingereza mbele ya bondia Amir Khan. Hayo na mengine mengi, basi usikose gazeti lako la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Lakini pia usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini ukisubscribe katika video hii utaendelea kupata habari kemkem za ndani na nje ya Tanzania ambazo zinaendelea kujiri. Basi ulikuwa nami Alfred Zakaria, asubuhi njema.